Bwana Papi Kabamba Tshishimbi, Papa mutu ya Kongo,
Tokos.
Mutu ya watu.
yupo DR Congo sasa hivi.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani mwenda kwao
Ni nyumbani marejeni.
Sio mtumwa.
sio mtumwa.
Tumwa. Ukiona huku yameshindikana basi unajaribu kule.
Au sio mtoro.
Na ndo siku zote maisha. Mengi zaidi tupate kusikia kutoka kwake Papi, taarifa zikiwa zinasema kwamba ananukia kujiunga na AS Vita ya huko huko nyumbani kwao.
Yeah, waliniita, walinitumia tu tiketi nije niongee nao, so niko hapa na naongee nao tu.
Unaongeaongea nao maongezi ya kifamilia au ya kusaini mkataba?
Ya kusaini kifamilia kivipi? Siwezi kukaa bila kucheza, si nimekuja tu wao wananihitaji, ndio nimekuja kuongea nao, kama mkataba upo ni saini.
Kwa hiyo Mukoko Tonombe ameingia ndani ya Yanga kuchukua nafasi yako na wewe unakwenda kuchukua nafasi ya Mukoko.
Ndo maisha hivyo. Mimi sijakuja kuchukua nafasi ya mtu, nimekuja tu kuonesha tu uwezo wangu tu. Unajua mtu na mtu ana uwezo wake. Maybe muda mwingine anaweza pia akafanya kuzidi Tshishimbi alikuwepo anafanya ndani ya Yanga, au muda mwingine anaweza kushinda pia kuvifanya. So natakiana tu kila heri.
Wanasema goti lako huku Tanzania kwamba limechacha, limeoza, goti bovu. Ni kweli Papi Kabamba Tshishimbi una jeraha la goti?
Ndo umeona kile kitu walikuwepo watu wamenitengenezea chuki, watu wanaongea ongea, watu wanaongea ongea kuhusu mambo hiyo. Sio kweli. Mimi ni mzima na wataona pia nitacheza. Hata mtu akikuwa ana injury, unajua injury inaweza kupata mchezaji yote, na injury sitapata nje ya maisha yangu, nimepata ndani ya klabu. So washikuwa wanaongea oh, mimi na magoti nafanya hivi, mbona mazoezi nafanya kile kitu nafanya. Na mechi ya mwisho ya Simba ile, si nimecheza mechi ile, kitu kimenikosti ilikuwepo, nilikuwepo sijafanya mazoezi na timu, ilikuwepo fitness, nilikuwepo si kwenye fitness yangu. Kwa nini nimefanya mazoezi siku moja na nikacheza mechi? Sio kwamba nilishindwa kucheza mechi kwa ajili ya magoti, kwa ajili ya nini? Hapana, hapana.
Vita wameshusha watu kweli kweli Tshishimbi. Nimeona wachezaji kutoka Mauritania, nimeona wameshusha watu kutoka West Africa huko na nchi nyinginezo. Huogopi nafasi yako ndani ya kikosi cha AS Vita?
Nafasi yote ya kazi na kujiamini tu. Mimi siwezi kuangalia kama wameshusha wachezaji mbalimbali, hapana. Mimi naangalia uwezo wangu, nafasi nitakapata nitaonyesha uwezo wangu. So mwalimu ndo ataangalia nani atamfaa kwenye kikosi yake. Najua mimi sio kwamba ni mara ya kwanza ya kukutana na wachezaji wapya, wachezaji kutoka mbalimbali, hapana. Nishazoeana na mambo hiyo, so ni kitu cha kupambana nacho, kuonesha tu uwezo, kufurahisha mashabiki, kufurahisha na viongozi basi.
Utamisi kitu gani kutoka nchini Tanzania? Maana Papi Kabamba Tshishimbi ulikuwa unajulikana mpaka mitaani. Kitu gani hasa utakachokimisi?
Nitamisi vitu vingi, lakini cha msingi nitamisi masupporters zangu, mashabiki zangu walikuwa wamenipa moyo, wamesupport sana na upendo wao ndio kitu cha muhimu kabisa nitakimisi.
Je, bwana acheni bwana Tanzania. Upendo wa Tanzania huwezi
Hatari.
Ni wa kiwango cha juu kabisa.
ukafananisha na sehemu nyingine yoyote. Ndio kitu ambacho takimisi hapa mashabiki zake.
Tshishimbi.
Sports Court.